Nao. Tuje katika sehemu nyingine ambayo ni sehemu muhimu sana kuhusiana na miungu. Je, Wahindi wako na miungu ngapi? Kwanza ni kuelezea kwamba Wahindi wako na miungu mingi sana. Wako na miungu mingi sana. Lakini kati ya hizi miungu mingi, kama vile unavyoweza kusoma katika hiki kitabu kinaitwa Message of the Godhead. Wahindi pia nao sawa tu na haya Ukristo, baadhi ya Wakristo ama Wakristo wengi, Wahindi pia wanaamini katika Utatu Mtakatifu, wanaamini katika Trinity. Jambo hilo najua litakushangaza. Hawana Mungu mmoja kama Mungu wa Biblia, lakini wako na miungu tatu ambao ni kubwa zaidi. Mungu wa kwanza ambaye tumeongea kumhusu anaitwa Brahman. Brahman ndio Mungu mkuu. Yeye ndio wanasema ni muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Lakini huyu Brahman ako na vichwa vinne. Hii vichwa vinne, kila kichwa kimeelekeza uso wake upande tofauti. Kuna kichwa kimeangalia magharibi, kingine kimeangalia mashariki, kingine kimeangalia kusini, kingine kimeangalia kaskazini. Wanasema ya kwamba kimeangalia hivyo kwa sababu kuna Vedas, yani kuna direction nne katika dunia. Sasa kinaweza kuangalia upande huu, kikaangalia huku, kila yuga, kila direction imekuwa represented ama inaonekana na Mungu huyu ambaye ni Mungu mkuu anaitwa Brahman. Mungu huyu katika mkono wake ameshika kitabu ambacho kinaonyeshana kwamba ako na hekima zaidi kuliko wote duniani. Kuna Mungu mwingine ambao Wahindi wako naye lakini hawamtambui kati ya wale miungu watatu wakubwa, anaitwa Saraswati. Huyu Saraswati ndiye mke wa Mungu Brahman, na yeye ni mungu wa masomo ama mungu wa kisomo, mungu wa ujuzi, anaitwa Saraswati. Mungu wa pili ambayo Wahindi wanamwamini ni mungu ambaye anaitwa Vishnu. Vishnu ambaye huwa wanasema ni mungu muhifadhi, yeye ndio preserver, muhifadhi wa vitu vilivyomo duniani. Huyu ndio mungu wa pili katika imani ya Kihindi, na nimekwambia pia nao wanaamini katika Utatu Mtakatifu ama Trinity. Huyu Vishnu anahifadhi dunia isije ikaharibiwa, dunia ambayo iliumbwa na Brahman isije ikaharibiwa mpaka wakati utakapofika, ili kuna mungu mwingine akuja iharibu. Kwa hivyo dunia haifai kuharibiwa na chochote kile mpaka wakati itakapoharibiwa na Mungu ambaye tutamuona ni wa tatu katika Utatu Mtakatifu katika imani ya Kihindi. Huyu Vishnu katika mkono wake kuna jambo ambalo huwa ameshika ama amelishika, ambayo ni kitu inakaa kama upanga ambao ni round. Ile kitu sawa na ile yenye watu hurusha discus. Na huwa inaaminika ya kwamba ameshika hiyo discus mikononi mwake ili kuharibu yeyote ambaye atajaribu kuharibu dunia kabla Mungu ambaye amewekwa kukuja kuiharibu dunia. Kwa hivyo wewe ukijaribu kuharibu dunia kabla wakati huo, basi Vishnu atakumaliza na hicho kifaa ambacho amekishika katika mkono wake. Huyu Vishnu ako na watu ama ako na miungu mingine midogo ambazo wanafanya kazi pamoja naye. Kuna kama mungu ambaye anaitwa Rama anafanya kazi pamoja naye. Kuna mungu ambaye anaitwa Krishna anafanya kazi pamoja naye ili wapate kuweza kuitunza na kuilinda dunia. Kwa wale waliofuatilia ile video ama sinema iliyoonyeshwa katika shirika la televisheni la Kenya KBC, ilikuwa inaitwa Ramayan. Mnakumbuka jinsi huyu kijana anaitwa Ramayan alivyopigana na maadui waliokuwa wanataka kuangamiza dunia. Kwa hivyo Vishnu anatumia Ramayani na anatumia pia Krishna kulinda dunia ili dunia isije ikaangamizwa na maadui kabla Mungu Shiva akuje aharibu dunia. Kisha inasemekana ya kwamba pia huyu Mungu Vishnu huwa anatembea akiwa amepanda eagle, akiwa amepanda tai kubwa sana. Amepanda huyo tai anaitwa Garuda, yeye ndiye anamzungushanga katika dunia ili apate kuweza kuchunga dunia isije ikaharibiwa na mtu yeyote. Huyu Vishnu ako na wake wawili. Jina la mke wa kwanza anaitwa Lakshmi. Lakshmi ndio mke ambaye anapeana mali kwa Wahindi ama kwa wanadamu, na pia ni mungu ambaye ni wa bahati.
Na kuna mungu mwingine ambaye anaitwa Bhudevi. Bhudevi naye ni mungu ambaye anapigana na kurudisha dhama. Dhama tulisema ni tabia. Wakati dhama inapotea, wakati watu wanapoteza tabia zao nzuri, kunakuwa na huyu mungu Bhudevi anakuja anarudisha hiyo dhama kwa wanadamu. Mungu wa tatu katika Kihindi ama katika imani ya Kihindi, ndiposa wakuwe utatu mtakatifu, anaitwa Lord Shiva ama anaitwa Mungu Shiva. Mmemsikia sana katika hizi vipindi za Kihindi. Huyu Lord Shiva ambaye ni mungu wa kuangamiza ama the destroyer. Ye ndio mshiriki wa tatu katika the Trinity ya Wahindi, utatu wa Wahindi. Yeye kazi yake ni kuangamiza dunia wakati itakapofikia mwisho wa yoga. Tulisema ya kwamba kulingana na imani ya Kihindi dunia iko na yugi sita. Nne, sorry, imegawanywa katika yugi nne, na kila hizi yugi nne kwa pamoja zinakuwa na miaka milioni 4.32. Kwa hivyo wakati miaka milioni 4.32 imeisha, huyu Lord Shiva ama Mungu Shiva anakuja anaharibu dunia, ndiposa ianze upya. Na anaharibu dunia sio kwa ajili ya kutumia chochote, lakini anaharibu dunia kwa kucheza. Kwa kucheza tu na dunia inaharibika. Inasemekana kwamba Mungu huyu ako na macho matatu. Kuna jicho lingine ambalo liko pale juu kama vile ninavyokuonyesha pale katika picha hiyo. Hii jicho likifunguliwa mbele yako, then uso wako una melt, unayeyuka. Jicho hilo la tatu likifunguliwa mbele yako, inasemekana kwamba uso wako unayeyuka, na uso ukiyeyuka wewe hauwezi ukawepo. Huyu Vishnu pia naye ako na wake wawili. Mke wa kwanza anaitwa Parvati na mke wa pili anaitwa Sati. Na inasemekana pia huyu Vishnu ako na watoto wawili ama vijana wawili. Vijana wa kwanza anaitwa Ganesha. Huyu Ganesha kazi yake anaondoa vikwazo, remover of obstacles, anaondoa vikwazo. Na kuna kijana wa pili ambaye anaitwa Murugan. Huyu Murugan kazi yake ni mungu wa vita. Yeye anapigana vita kwa niaba ya mungu wake ama kwa niaba ya Lord Shiva ambaye ni mungu ambaye anapigania, anakuja kuharibu dunia kulingana na imani ya Kihindi. Labda huenda ukashangaa, huwa unaona Wahindi wakiwa dini moja, lakini haujai jua ya kwamba Wahindi sawa tu na Wakristo na Waislamu, pia Wahindi wamegawanyika katika vikundi tofauti tofauti. Ndio, wamegawanyika katika vikundi tofauti tofauti. Wahindi wamegawanyika katika vikundi nne ambavyo ni vikuu. Kikundi cha kwanza kinaitwa Vaishnavas. Vaishnavas hawa wanamwabudu Vishnu peke yake. Wanamwabudu Vishnu, kwa hiyo hawamtambui Brahman na hawamtambui Lord Shiva. Hawa wanaitwa Vaishnavas. Kikundi cha pili kinaitwa Shaivas. Shaivas nao wanamwabudu Lord Shiva. Wao wanamwabudu Lord Shiva. Kuna kingine nacho kikundi cha tatu kinaitwa Smartas. Smartas nao wanafuata maandiko yao matakatifu na pia wanaabudu miungu tano. Miungu tano hawa ni kina nani? Wanaabudu Ganesha. Ganesha, kumbuka tulisema ni mtoto kijana wa Shiva. Wanamwabudu mwingine anaitwa Durga. Wanamwabudu Surya, wanamwabudu Vishnu na wanaabudu mungu mwingine anaitwa Avatar. Avatar huyu ni sehemu ya Vishnu. Hao wanaitwa Smartas, wanaabudu miungu tano. Alafu kikundi cha mwisho cha kati ya vikundi vya Wahindi wanaitwa Shaktas. Shaktas hawa wanaabudu Devi na Shakti. Hao wanaabudu miungu miwili, Devi na Shakti.